Ukishaleta uongo itakusaidia nini kanisani? Eti kwa mfano mimi nianze kuleta uongo ndani, itanisaidia nini mimi kwenye ufalme wa Mungu? Mimi si ndo nitakuwa kuni. Na nani ambaye anapenda awe kuni? Unajua hiyo hapo inasababisha, yani ukishaanza kusikia hivyo vitu, yani hapo tutafunga, yani tutaweza kubomoa hadi kule watu, tutajaza hadi kule. Na watu wanapendaga sana vitu vya uongo uongo. Ili tusaidie nini kwenye ufalme wa Mungu? Yesu Kristo asema walioko wawili watatu, yeye yuko katikati yetu. Asema vile vile, msiogope enyi kundi dogo, kwani Mungu ameona vema kuwapeni huo nini? Ufalme. Ni heri ukawa na kidogo cha amani kulikoni unakuwa na vingi lakini ndani yake ina mateso. Haleluya. Yaani unaenda kuziangamiza roho za watu. Na ndicho watu wanachokipenda. Zijaribuni hizo roho. Je, zimetoka kwa Mungu au la? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuambia ile chemikola, unafahamu chemikola ile? Au chemikola hujui wewe? Fruto. Anakuambia kwa damu ya Yesu. Jamani ile pale tunakunywa tu kwa ajili ya nini? Yaani ile inakuwa ni siku tu ambayo inakuwa ni siku ya chakula cha Bwana. Lakini sasa wewe unaibebelea sasa, unasema damu ya Yesu mpaka inachacha kwenye mfuko, damu ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wasema wapenzi, zijaribuni hizo roho. Je, zimetoka kwa Mungu au la? Lazima na wewe uwe na macho. Nami nakutangazia usense mapema kujua hii ni roho ya Mungu. Nakutangazia huu upako, hii roho ikuingie ndani yako pale utakaposhtuka kama hii sio roho ya Mungu, ukimbie haraka. Usensi kwa haraka katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Amen. Lazima usense, uwe na nguvu ya kushtuka. Inaendelea. Si tumesema mpaka mstari wa 6.
Mstari wa 2. Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Yes.
Mstari wa 3.
Kama vile nyinyi mnavyomkiri Yesu mahali hapa. Haleluya. Sisi tunamkiri Yesu Kristo mahali hapa. Au wewe umkiri Yesu Kristo? Kama umkiri Yesu Kristo afu upo mahali hapa, hii upo wrong, upo kwenye wrong place. Sio mahali pako. Hapa lazima umwamini Yesu Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lazima umwamini. Haleluya. Na ukimwamini kila kitu kitaenda. Hiyo roho inakuwa sasa ni roho ya Mungu. Amen.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Isiyomwamini Yesu, hiyo sio roho ya Mungu. Dumu kumwamini Yesu Kristo. Muamini Yesu Kristo kwenye mambo yako yote. Kila jambo muamini Yesu kama anaweza. Nami nakutamkia upako wa uwezesho ambao ukitamka jambo kwa kuwa unamwamini Yesu Kristo ikawezekane. Pokea na imekuwa kwako. Amen.
Narudia. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja.
Roho ya mpinga. Yes, mmesikia roho ya mpinga Kristo haimkiri Yesu Kristo.
Na sasa imekwisha kuwako duniani.
Yaani kumkiri Yesu Kristo ni kama hivi. Naomba nisikize kwa makini. Naomba nisikize kwa makini. Yesu Kristo alisema tulie kwa wingi, neno la Kristo likae wapi? Hakusema neno la Kristo likae kwenye vitu. Sijui naeleweka. Hii inakupa chakula ni kigumu, lakini inabidi ukipokee tu. Yesu Kristo alisema neno la Kristo likae wapi? Sio kwenye kitu. Sasa niambie, Wewe mtu anakuambia chukua hiki hapa kikakulindie nyumba yako. Mama anakupa kifurushi la chumvi kamwagie kwenye nyumba yako. Hapo umemkiri Yesu. Lazima umkiri Yesu ndani. Popote unapopita, kwa maana ndani yako panakuwa pamejaa ile advanced anointing. Unapopita kama kuna mapepo yenyewe yanafanya nini? Yanakimbia. Wewe ni zaidi ya chumvi. Wewe ni zaidi ya mafuta ya upako. Wewe ni zaidi ya viambata vyote vya kiroho. Wewe ni zaidi. Chukulie kwa mfano. Mimi nimekupa kile kichupa kile anointing water. Sijui unafahamu kuna kitu kinaitwa anointing water, afu na picha yangu nimezungushia chupa vile, afu ka spray. Pss, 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 si ndio? Nikikupa kwa ajili ya kuepushwa na mapepo, sawa? Ukishakiwa kwenye begi, siku ukikisahau, yaani niambie mama, unaenda zako kule Chunya, alafu umekumbuka kale kakopo umekaacha Mbeya. Hebu niambie, kwanza unateseka, kwanza unahisi mapepo mazima mazima amekuvaa. Neno likae ndani yako. Dumu kuwekeza neno la Kristo ndani yako. Mimi nataka nikwambie hivi, uwe na nguvu ya kuliingiza neno la Kristo ndani yako, ili siku ukiondoka kwako humu ndani paseme. Kuna siku unaweza kujikuta, let's say labda umeenda kuogelea, upo umevaa tu tule tunguo twa kuogelea, unafahamu tule. Wakati unaogelea pale, hauwezi kuwa umeshikilia kale kakopo kama mafuta ya upako. Nipo naogelea, jamani yaka mtu asininyang'anye, au umekafunga hivi pembeni. Maana yake sasa umefunga ilisi. Haleluya. Tuyakatae mafundisho potofu. Ndio, tuendelee.
Mstari wa 4. Ninyi watoto wadogo, mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda.
Ninyi watoto wadogo mmetokana na Mungu. Ninyi mmetokana na Mungu. Ninyi mliopo hapa mmetokana na Mungu.
Kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Haleluya, haleluya. Yeye aliye ndani yenu ni mkubwa kuliko huyu wa dunia. Pokea zaidi ndani yako. Umeona maandiko yanasema aliyoko ndani yako ni mkubwa. Aliyoko ndani yako ni mkuu. Maandiko hayajatuambia kilioko nje ya ni kikuu. Yaliyoko ndani yako. Ndio maana na maandiko yanasema hivi, ulituma neno na kuwaponya katika maangamizi. Yaani kwa mfano nipo hapa Mbeya. Mtu labda kuna mmoja alinipigia simu jana usiku ananiambia, yaani mchungaji humu ndani sioni, sielewi. Yaani naona kama watu watu hivi. Nikamwambia haya, kila kitu kiondoke. Akasema aisi nilala vizuri. Umeona? Hatujaagiza lori la maji, lori la mchanga, lori la nini, la fruto, bali neno. Nasema neno la Kristo ni taa. Haleluya. Na kutangazia ndani yako pawe pana neno la Kristo. Kwaona iwe ndiyo taa ya miguu yako na mwangaza wa njia zako. Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Mstari wa 6. Mstari wa 5. Hao ni wa dunia. Kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia.
Na dunia huwasikia. Yaani mtu yupo anaweza kuisema huduma, akaisema hii huduma yetu, akaisema. Na wanaoisikia ni wale wale wa dunia.